Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, viongozi wa chama ambao wameambatana na Mheshimiwa Waziri kutoka Wilaya ya Rombo, wakili wa serikali, mkandarasi na waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefika mahali hapa kwa ajili ya kukupa taarifa fupi ya mradi ambao tunategemea kuanza hivi karibuni wa ujenzi wa kiwango cha lami barabara ya Holili-Tarakea. Tumesaini mkataba huo siku ya leo tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2025 na mkandarasi kama ambavyo nimejitambulisha anaitwa Kings Builders akitokea Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barabara ya Holili-Tarakea ina urefu wa kilomita 52.8. Ni barabara ya mkoa ambayo inahudumiwa na Wakala wa Barabara Tanroads mkoa wa Kilimanjaro. Barabara hii inapita mpakani mwa Tanzania na Kenya na ni barabara muhimu sana katika kukuza shughuli za kiuchumi, kijamii na utalii kupitia nchi jirani ya Kenya kwa mpaka wa Holili na Tarakea. Pia ni kiungo kikubwa kinachounganisha barabara kuu mbili ambazo ni Arusha Moshi Himo Holili na Himo Mkuu Tarakea. Kwa kuwa barabara hii ipo mpakani mwa Tanzania na Kenya, hivyo ni barabara muhimu sana kiulinzi pia. Serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia Wakala wa Barabara chini ya Wizara ya Ujenzi kwa mwaka wa fedha 23/24 ilitenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami kilomita 10. Barabara hii ya kilomita 10 inayokwenda kujengwa inaanzia kijiji cha Ikwini, kata ya Ushiri Ikwini, tarafa ya Mkuu, na itaishia kijiji cha Kirongo chini, kata ya Kirongo Samanga katika tarafa ya Useli wilayani Rombo. Mradi wa ujenzi wa barabara ya hii ya Holili-Tarakea yenye kilomita 52.8 ni moja kati ya mikakati ya serikali ya kuharakisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii mkoani Kilimanjaro, hususan katika wilaya ya Rombo kwa kuboresha mtandao wa barabara ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Kukamilika kwa barabara hii kutafungua fursa mpya ya kibiashara, kurahisisha usafirishaji wa bidhaa mbalimbali na hivyo kukuza uchumi wa nchi kwa ujumla pamoja na nchi jirani. Barabara hii itachochea shughuli za kiuchumi kama vile usafirishaji wa mazao ya chakula na biashara, mazao ya misitu na shughuli za kijamii kwa ujumla. Aidha, barabara hii itatoa mchango mkubwa katika shughuli za utalii katika Ziwa Chala ambalo liko katika wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, usanifu wa barabara hii ulifanyika na mhandisi mshauri anayeitwa Ruptan Consultant Limited ya Dar es Salaam na ulianza mwaka 2022 na kukamilika mwaka 2023 kwa gharama ya shilingi milioni 273.56. Usanifu wa ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara hii ya Holili-Tarakea kwa kilomita 10 utazingatia vigezo vifuatavyo. Kwanza, tutakuwa na tabaka ambalo tutanyanyua tuta maeneo ambayo tutatakiwa kunyanyuliwa, na tutatumia udongo wenye uimara namba 3, 7 na 15 ili kunyanyua hilo tuta. Lakini baada ya hapo tutakuwa na tabaka la pili ambalo ni tabaka la msingi tunaliita subbase lenye unene wa milimita 200 litakalojengwa kuchanganya kifusi pamoja na saruji. Tutakuwa na tabaka la tatu ambalo ni tabaka la kati, kitaalamu linaitwa base course lenye unene wa milimita 150 litakalojengwa kwa mawe yaliyosagwa kwa maana ya CRR. Lakini tabaka la mwisho ambalo ni tabaka la nne, ni tabaka la juu, hiyo ni wearing course, itajengwa kwa tabaka la lami nyepesi na kokoto katika matabaka mawili kwa maana ya double surface dressing. Upana wa barabara hii utakuwa ni mita 9.5, lakini kutakuwa na mabega ya mita 1.5. Na kwa maeneo yenye miji midogo kutakuwa na upana wa mita 10.5, kwa maana tutaongeza upana wa mabega shoulders kwenda mita 2. Pia kutakuwa na ujenzi wa madaraja kwenye kipande hiki cha kilomita 10. Kutakuwa na ujenzi wa madaraja makubwa aina ya box culvert 7 na makalvati madogo pipe culvert 9 na ujenzi wa mifereji ya maji ya mvua katika maeneo yenye mmomonyoko wa udongo.
Kazi nyingine itakazofanyika katika kipande hiki cha barabara itakuwa ni kuweka alama za barabarani kwa maana ya road marking na road signs na uwekaji wa taa za barabarani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji na mchakato mzima wa kumpata mkandarasi. Mkandarasi aliyeshinda zabuni hii kama ambavyo nimesema ni King Builders wa Dar es Salaam ambayo ni kampuni ya kizawa, na atakwenda kutekeleza mradi huu kwa gharama ya shilingi bilioni 28.2. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu mradi huu tunaujenga kwa awamu na sasa tuko kwenye awamu ya pili, kwa hiyo kipande hiki ambacho kinajengwa kitakwenda kujenga maabara kwa ajili ya usimamizi wa ile kazi, tutakwenda kujenga na engineers camp kwa ajili ya mradi mzima, kwa maana gharama kidogo zitaonekana ziko juu, na gharama hii ni bila kujumuisha kodi ya ongezeko la thamani. Tunategemea mradi huu utekelezwe ndani ya miezi 18. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anachukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu.